Bwana, mambo vipi na uhali gani mtazamaji wa Lokoma TV? It's another beautiful day kwa mimi na wewe ambaye tumeweza kuiona siku ya leo, na kama kawaida tunaendelea kuvuta pumzi ambayo hatuilipii. Mimi naitwa Skyla Mlaki, karibu tena kwenye Washa Data kama ilivyokuwa desturi yetu Lokoma TV, kuwashia data wewe mtazamaji wa Lokoma TV. Yes, leo kama tunavyojua kulikuwa na uzinduzi wa mkakati wa kupambana na ukatili na kutangaza fursa mbalimbali kupitia kampeni ya Twende Pamoja chini ya FAGDI Ambassador ambayo ni taasisi ya mabalozi wasanii inayojihusisha kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, ambapo katika shughuli hiyo kulikuwa na viongozi mbalimbali wa kiserikali akiwemo Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima ambaye ni waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Na katika hafla hiyo au mkutano huo wa waandishi wa habari na taasisi hiyo alikuwepo mmoja kati ya wasanii wakubwa sana hapa nchini Tanzania, hapa namuongelea Jimmy Mafufu, na ni mmoja kati ya watu ambao alipata fursa kuongea katika mkutano huo na vitu ambavyo alivyoviongea Jimmy Mafufu viliwacha watu hoi kulingana na kile ambacho amekiongea. Watu wame trace back na kulinganisha ile story ambayo au sakata ambayo lilitokea Jimmy Mafufu kati yake yeye na Mashalavu siku kadhaa nyuma bwana. Kama unavyojua Mashalavu na Jimmy Mafufu alikuwa kwenye mtafaruku mkubwa sana, na kikubwa ambacho kilitokea pale sisi nchini Tanzania tunaita connection. Na connection ilitokea kwa namna gani? Jimmy Mafufu inasemekana alikuwa katika mahusiano na Mashalavu, yale mahusiano ya muda mfupi yale, na wakakutana faragha bwana kufanya vitu vyao na video zikavuja, ambavyo Jimmy Mafufu hakupendezwa na hicho kitu, lakini tukaona Mashalavu kafanya presi, akafanya vitu vingi kama ambavyo Jimmy Mafufu amejaribu kuelezea kiutu uzima kwenye mkutano huo waandishi wa habari na viongozi wa kiserikali. Vitu vilienda mbali sana na kufanya wawili hawa wasiwe katika maelewano mazuri. Wengine walipata wasaa kumtania Jimmy Mafufu na wengine wakaiona kama sio kitu kizuri, na wengine wakasema kwamba kupitia hili swala Jimmy Mafufu ndoa yake ikawa matatani, lakini likaenda swala likazima, hata hatujui liliisha vipi. Na haya matukio imekuwa kawaida sana nchini Tanzania. Nikikurudisha nyuma kabisa tena, Harmonize ishai kumkuta hili swala, lakini watu wengine ambao liliwakuta inawezekana wakawa mastaa lakini wasiwe mastaa, lakini watu wengine ambao liliwakuta inaweza kawa mastaa au wasiwe mastaa, wanaweza kawa watu ambao wanajulikana hawajulikani. It's all about mitandao ya kijamii, the way ambavyo sisi wanadamu siku hizi imetuteka. So msikilize Jimmy Mafufu alivyokuwa anatoa ya moyoni hafla hii, japo watu walikuwa wanacheka, lakini ni namna moja ama nyingine ya yeye kuwasilisha kile ambacho kilikuwa kinamtesa, inawezekana ni kwa muda mrefu sana, na ndio maana akaamua kuongea katika mkutano huo.
Tukisema tu kwa kupamba pamba wanawake tutakuwa hatusaidii kitu. Wanawake wengine wanasababisha kufanyiwa ukatili. Sasa huu ukatili wa moyo umekuwa unaleta madhara makubwa sana, mpaka unakuta mtu ameweza kumuumiza mtu, amemvunja mtu, amemtoa jicho. Kuna wanaume wanafanyiwa ukatili sana. Mimi naamini ukatili ni ukatili tu, toi neno wanawake. Kuna mwanaume anaishi na mkewe apewi unyumba miezi mitatu. Huu ni ukatili wa hali ya juu. Kuna mwanaume anachukua mwanamke anaenda naye faragha, huyu mwanamke anamvizia, anamrekodi. Huu ni ukatili mbaya sana kuliko hata ule wa kupigwa. Huyu mtu anayefanyiwa vitu hivi ana uwezo wa kufanya kitu chochote, kwa sababu huyu anakuwa hajaathirika peke yake, anaathirika yeye, watoto wake, watu wanaomheshimu, anaweza kupoteza kazi kwa sababu ya vitu vidogo. Sasa huyu mtu anapokuja kukutana kichochoroni na huyu mama ambaye alimvizia akamrekodi, kuna kitu kingine kitazaliwa pale. Kwa hiyo mitandao pia imekuwa inatumika sasa hivi. Unaona ni mtu alimrekodi mtu picha za uchi kabisa, alafu huyu mtu kwa sababu alimrekodi huyu mtu akawa anapata na sifa na anapata na endorsement, yani watu wanamuona yeye amekuwa kama sehemu ya umaarufu, na unakuta mtu anaenda polisi, unakutana naye tena kwenye baa, yupo tu, hakuna sheria. Mimi nilikuwa naomba wakati mwingine, pamoja na ukatili huu tunaosema wanawake na watoto, lakini tuangalie wanaume wanaofanyiwa ukatili mkubwa ambao unaamsha vichaa vyao na wanajikuta sasa wanafanya matukio ya ajabu.
Utakuwa umemsikia Jimmy Mafufu na unaweza ukawa umeenjoy lakini na kuelimika pia. Lakini Jimmy Mafufu bwana ametoa ya moyoni ambayo ilikuwa inamsibu, ilikuwa inamkera katika kikao hichi. The way wanawake sometimes wanavyochangia wao kuwa chanzo cha wanaume kufanya ukatili wa kijinsia. Mimi naitwa Skylar Mlaki na hii hapa ni Washa Data kupitia Lokoma TV. Endelea kushiriki nasi kupitia mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Lokoma TV underscore, bila kusahau YouTube tunapatikana kama Lokoma TV. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Until next time, shout out kwa timu yangu nzima ambayo tunapambana kuletea kilicho bora kabisa. Shout out kwa D Perfect, The Giant, Sauti Singographer Allen na Isike Fred El Capitano. Mimi naitwa Skylar Mlaki, bye bye.